Tous mes péchés, tous mes péchés, tous mes péchés, son sang les a lavés. Tous mes péchés, tous mes péchés, son sang les a lavés. Tena na uimbaji kwa ajili ya neno. Tous mes péchés, tous mes péchés, tous mes péchés, tous mes péchés, oh, son sang les a lavés. Tous mes péchés, tous mes péchés, son sang les a lavés. Oh, tous mes péchés, tous mes péchés, tous mes péchés, et son sang les a lavés. Oh, tous mes péchés, tous mes péchés, son sang les a lavés. Oh, tous mes soucis, tous mes soucis, tous mes soucis, oh, mon sauveur les a pris. Tous mes soucis, tous mes soucis, mon sauveur les a pris. À tous mes soucis, tous mes soucis, tous mes soucis, tous mes soucis, oh, mon sauveur les a pris. Tous mes soucis, tous mes soucis, mon sauveur les a pris. Car c'est à la croix, c'est à la croix, là, ah, que tout fut accompli. C'est à la croix, c'est à la croix que tout fut accompli. À l'éternité, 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 où va-t-il à passer? L'éternité, l'éternité, où va-t-il à passer? Oh, l'éternité, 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 oh, où va-t-il à Piga kwa sawa. Yo, l'éternité, yo, l'éternité, où va-t-il à passer? Yo, Maranatha, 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 oh, Maranatha, Amen, Maranatha, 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 yo, Maranatha, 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 oh, Maranatha, yeah, Maranatha, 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 yo, Maranatha, Maranatha, Oh, Maranatha, amen, Maranatha, iyo Maranatha, Maranatha, amen. Tusimame tusome neno. Maombolezo, tasoma sehemu mbili. Maombolezo 5:7. Tunasoma kwa utukufu wa jina Yesu Kristo. Maombolezo sura ya 5 na mstari wa 7. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Amen. Tunasoma Waebrania sura ya 7. Waebrania sura ya 7 hapo. Tunaenda kusoma hapa 9 hadi 10. Waebrania sura ya 7 9 hadi 10 nasema hivi: tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10. Kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkisedeki alipokutana naye. Amen. Tunaomba. Tunakushukuru Mungu wetu Yesu Kristo. Asubuhi ya leo Bwana umetupa neema tena kwa ajili ya kukusanyika mahali hapa kumega mkate wa uzima, neno la wakati. Asante Yesu kwa sababu imekupendeza hivyo tukaweze tena kupata nafasi kwa ajili ya ushirika huu wa kiroho Bwana. Tuko mahali hapa Yesu tukihitaji msaada mkubwa kutoka kwako, maana sisi ni watu ambao wanawezeshwa tu. Kuishi kwetu ni kuwezeshwa na wewe Baba. Kila jambo ambalo tuweza kulifanya inatokana na wewe. Basi Mungu wetu, tunajikabidhi mikononi mwako asubuhi ya leo, pamoja na neno ambalo tumetoka kulisoma Bwana, ulibariki na ukaongeze baraka tele na tele Baba katika kusikiliza hata kwa neno hili asubuhi ya leo Baba, tukiwa kundi ndogo tu Yesu Kristo ambao tunahitaji kufunzwa na wewe. Tunahitaji Roho Mtakatifu asubuhi ya leo apate kutufundisha na kwa yale ambayo tayari Mungu amekwisha kunena kupitia kinywa cha nabii wake. Asante Mungu, maana utakwenda kutusaidia, utakwenda kutuongoza katika kila jambo. Wewe Roho Mtakatifu, ingia uwanjani ukafanye na kutenda yale ambayo yanayokupendeza kwa ajili yetu. Mwanzo na mwisho tukiweka yote mikononi mwako katika jina Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Asubuhi ya leo na wasalimieni na kuwakaribisheni katika jina Yesu Kristo.
Amen.
Tunashukuru Mungu ametuamsha kwa neema yake, na zaidi ya yote ametupa tena nafasi kwa ajili ya kuweza kukusanyika mahali hapa na kuweza kupata nafasi ya kusikiliza neno lake la uzima. Sifa na shukrani zimrudilia yeye kwa kutupa hii nafasi.
Amen.
Naendelea na somo yetu ya ukoo wa damu au kichwa cha neno ikiwa asili ya mwanadamu kwenye kipengele cha tatu, ukoo wa mwanadamu. Tuone ama tunaendelea kuona kile ambacho Mungu amenena kupitia hayo na jinsi nabii wake alikwenda kuyafunua ili kwamba sisi ambao ni bibi harusi tukaweze kufunzwa na kujua sehemu yetu na kipi ambacho tunapaswa kukifanya na kile ambacho hatupaswi kukifanya. Tunaendelea na somo hiyo. Sawa, mama, tulia. Tulia mbio. Sasa kama vile tulivyokwenda kuona jana, tumeona kidogo wakati tuliporudilia ile jumbe ya tabia ya mtu, tuliposoma ujumbe wa Smirna, nabii akatuambia jina lako na lenyewe unalopewa na wazazi linaendana na tabia yako. Yaani wazazi wanakupa jina ambalo linaendana na maisha yako. Tukaona kwamba Yakobo na yeye alipewa jina, na jina ile lilikuwa inamaanisha mtu wa mamlaka ya mtu mwingine, au jumbe zingine nabii akasema ni muongo, mtu muongo, mjanja. Na ndivyo alivyokuwa Yakobo katika maisha yake yote, alikuwa ni mjanja. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Tulienda kuona hivyo. Nabii akatuambia pia Sauli ambaye alikuwa ni katili, na yeye alipokutana na Yesu alimbadilisha akampa jina lingine akaitwa Paulo. Simoni naye ambaye alikuwa ni mvuvi, na yeye alibadilishwa jina akapewa jina la Petro, jiwe ndogo. Branham vyote alikwenda kutuambia hivi. Nabii akasema kuna uhusiano mkubwa kuhusu jina lako. Sawa?
Amen.
Tunaendelea sasa. Nabii anasema hivi, kwa nini sisi madhehebu ya 58? Tusikie nabii anavyokwenda kutuambia sasa. Naanza nabii hapa. Kwa nini sisi si madhehebu? Sina nini pale tablet liko.
Aya 75. Kwani sisi madhehebu? Tarehe 27 mwezi wa 9 58, ilihubiriwa Jeffersonville, aya 75 hadi 83. Ushapaona? Nabii anasema hivi, 75, Mungu anachukia dhambi. Unatarajiaje kupitia kwenye ile damu takatifu ya Bwana Yesu ati kwa sababu tu wewe ni mfuasi wa madhehebu fulani na kutarajia kuingia? Unasikia? Mungu daima anachukia dhambi, hata ufanye nini, ujitetee namna gani, siku zote Mungu anachukia dhambi. Utakuja kwa masharti ya Mungu ama hutakuja kamwe. Kweli shemasi, mhubiri, hata tuwe nini, haina uhusiano wowote na jambo hilo. Unakuja katika masharti ya Mungu. Tunasikia vizuri? Neno la Mungu halibagui, na ndio maana linakemea kila mtu, kuanzia mchungaji, shemasi, wazee wote wa kanisa, waamini wote wa kanisani, kila mtu, vijana, wasichana, wote, neno la Mungu linapita pale. Na wewe anasema unatarajiaje upite damu ya Yesu Kristo wakati uko na dhambi? Haitawezekana. Hata kama ujifanye wewe ni mfuasi wa kanisa fulani, uko muamini wa kanisa fulani, bila damu ya Yesu Kristo wewe ukingali mpagani. Neno la Mungu halibagui, kuanzia shemasi, mhubiri, kila mtu linakata. Unasikia vizuri? Branham, unakuja katika masharti ya Mungu. Vizazi 14. Mtu huyo yuko hapa sasa, aliyekuwa anazungumza jambo hilo na mimi, kasema tunajuaje ni nani atakayeokolewa basi? Hapa alikuwa anaongelea habari ya vizazi ambayo tunaisoma siku zote hizi, Torati 23, kitabu cha Torati, Kumbukumbu la Torati 23:2, kwamba Mungu alikuwa anahukumu au anafukuza wale watoto wote haramu ambao walikuwa wanazaliwa nje ya ndoa. Wao walikuwa wanapewa pinisho, adhabu, au walikuwa wanakataliwa kuingia kwenye hekalu la Bwana karne 4. Na karne 4 kulingana na nabii anavyosema, karne moja inachukua miaka 40. Unasikia? Karne moja ni miaka 100. Karne moja ni miaka 100 na kizazi kimoja kina miaka 40. Yaani ukifanya 40 mara 10 unapata 400. Yaani hao watoto ambao walikuwa wanazaliwa nje ya ndoa walikuwa wanafanya miaka 400 bila kuruhusiwa kuingia kanisani kwa sababu ya dhambi ya kutokuwa mwaminifu katika ndoa, kwenda kuzaa nje ya ndoa, mwagano la kale. Na Yesu akaja kuamplify. Tunasikia vizuri? Akaizidisha. Yaani katika vizazi hivi vyote kuanzia huu mwaka wa kwanza hadi kufikia mwaka wa 400, wale wote watoto ambao walikuwa wanazaliwa kwenye hii miaka, kwenye hichi kipindi, walikuwa waruhusiwi kwenda kanisani. Mungu alikuwa hawajui, wote wako nje ya mapenzi ya Mungu. Unasikia vizuri? Sasa wakati walipokuwa wanaongea ndugu Branham, kuna ndugu mmoja akawa anamwambia, sasa kama ni hivyo, nani mwenye ataokolewa sasa? Kwa sababu kwenye vizazi Kwenye miaka 400 yote, mbona ni kama ulimwengu wote mzima. Nani mwenye ataokolewa? Tutajuaje mwenye anaokolewa sasa? Vizazi 14. Mtu huyo yuko hapa sasa aliyekuwa anazungumza jambo hilo na mimi. Kasema, tunajuaje ni nani atakayeokolewa basi? Nikasema, hapo ndipo unapopaswa kuwa Mkalvini mzuri. Jina lako liliandikwa kwenye kile kitabu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Mungu anachukua huo mkondo wa damu, hiyo ni juu yake. Unaona? Vema, hilo lina dot. Unasikia vizuri?
Amen.
Nani mwenye ataokolewa? Hiyo haihusiani na ndugu Branham ama mtu yeyote. Hiyo ni juu ya Mungu mwenyewe. Lakini Mungu naye anafanya nini? Anachukua huo mkondo wa damu, hiyo linye. Unasikia?
Amen.
Hizo trasi za damu, hiyo heredite ambayo ilianza kwa hao wababu. Tunasikia vizuri?
Amen.
Vema, hilo lina dot. Sikilizeni ninyi vijana leo. Ujumbe wao anaelekezwa kwa vijana. Sijui kama mnahudhuria kanisa hili ama mnakohudhuria ninyi vijana wanaume na wanawake. Mlitambua mambo mnayofanya kama kuna kizazi kingine, watoto wenu watahukumiwa kwa mambo mnayofanya. Nasikia huko eh?
Amen.
Si ndio Yeremia alisema?
Mm.
Baba zetu ambao walifanya maovu hawako. Tunasikia vizuri? Si ndio Yeremia alisema?
Amen. Mm.
Lakini yale yale maovu yanaendelea ndani yetu. Si ndio alisema?
Mm.
Sasa nabii anaambia vijana na wasichana, je, mnajua kwamba matendo ambayo mnayafanya wakati mko vijana yatadhihirika wakati mtakapokuwa na watoto baadaye? Yale matendo yataenda kwa watoto wenu. Mlitambua mambo mnayofanya kama kuna kizazi kingine, watoto wenu watahukumiwa kwa mambo mnayofanya? Nasikia vizuri?
Mm.
Je, hamna heshima ama adabu? Ninyi wasichana mlio hapa mnaovaa hizo maskini vikaptura vifupi na vichafu na kadhalika mitaani, mnajua jambo hilo linajionyesha katika binti yako. Je, ulijua ya kwamba nyanya yako alikuwa kahaba na mama yako malaya, na hiyo ndio sababu wewe unavaa nguo zako hadharani leo? Nasikia Branham eh?
Amen.
Hawa wote wanawake ambao wanavaa makaptura kama jinsi tunavyowaona na buchikompa, tunasikia vizuri?
Amen.
Ni madhihirisho ya watu ambao waliowatangulia katika familia zao. Ile damu ni mkondo wa damu unaendelea hadi leo.
Amen.
Tunasikia nabii?
Mm.
Yaani wakati walipokuwa vijana na wenyewe ndo jinsi walikuwa wanavaa vile. Kwa sababu heredite ama ukoo wa damu ama mkondo wa damu ni transmission, ni maambukizi ya damu ya baba kwenda kwa mtoto. Na ile transmission ile ndo ADN. Mu ADN ndo muko tabia. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ndo muko tabia. Yaani mtoto anapokea tabia za baba yake ama za mama yake. Sasa nabii anasema leo unapoona mabinti wanavaa makaptura huko nje huko na masenge, wanaenda wanatembea tembea huko, vifua wazi huko, usifikirie kwamba ni wao. Hapana, ni ile ile damu ya ukoo ya familia yao. Yaani kabla yake kuna watu ambao walikuwa na hizo tabia za kuvua nguo, za kutembea huko na makaptura na masuruali. Unaona mwanamke anatoka nje na kisuruali anaenda. Ni pepo hiyo ambayo ilianza tangia ukoo zamani. Tunasikia vizuri?
Amen.
Branham. Sawa?
Mm.
Na kwa sababu yale matendo ambayo waliyafanya kule zamani ambayo yalikuwa matendo maovu yanaambukiza na watoto ambao wanavaa leo vile vile, watahukumiwa kupitia zile dhambi za wazazi kama wasipozaliwa mara ya pili. Pamoja?
Amen.
Watahukumiwa. Sawa?
Amen.
Je, ulijua ya kwamba nyanya yako alikuwa kahaba na mama yako malaya? Na hiyo ndio sababu wewe unavua nguo zako hadharani leo? Unasikia huko?
Amen.
Unavua nguo zako hadharani leo? Dawa manta kuchapa. Kweli watoto wako watakuwa nini? Naam Bwana. Mungu alisema atapatiliza uovu wa wazazi juu ya watoto. Mungu alisema atapatiliza uovu wa wazazi juu ya watoto wao na watoto wao hata vizazi vitatu ama vinne. Yaani ile dhambi ambayo wazazi walienda kuifanya, maisha maovu ambayo walikwenda kuifanya, ile ile maisha ile itasababisha vizazi na vizazi vinavyokuja vihukumiwe kupitia ile dhambi ya wazazi. Tunasikia vizuri?
Amen.
Yaani wengine hivi wanaenda kuzimu kwa sababu dhambi za wazazi. Yaani wanapokuwa hapa duniani tayari wanareflekte, wanadhihirisha maisha ya ukoo wao kwenye kulitoka ile damu. Kama asipozaliwa mara ya pili kwa Roho Mtakatifu, yeye anaenda kuzimu. Tunasikia?
Amen.
Na je, ulitambua ndugu yangu, kila wakati unapofanya jambo lililo jema, hilo litakuja kwa mtoto wako, litakuja kwa watoto wako? Yaani kuna mema na mabaya. Jinsi unavyofanya, unavyoishi vizuri, kuheshimu neno la Mungu, na ndivyo itakavyokuwa progeniture yako, uzazi wako, watoto wako atakapokuwa. Kwa Mungu akikupa neema unapata watoto, ile tabia ambayo uko naishi na ndo jinsi watakuwa vile. Tunasikia?
Amen.
Unapofanya jambo lililo jema, ndivyo itakavyokuwa na watoto wako. Na kama wewe ni baba katili, mchawi, kila kitu kibaya, ujue na watoto wako wote watakuwa hivi. Labda Mungu aweke neema katika baadhi ya watoto wako, wamoja waamini neno la wakati ama waokolewe, ndipo unakuta wamoja wananusurika. Lakini tofauti na hii, wote watakuwa na tabia mbaya, kwa sababu wanachukua tabia kutoka kwa babu. Na tukasema kwamba ile tabia ambayo watoto wanakuwa nayo ni maisha ambayo yanatokana na damu ya kuzaliwa mara ya kwanza, tabia ambayo inakuja katika kuzaliwa mara ya kwanza. Na ndio maana wakati Yesu alipokutanana na Nikodemu alimwambia azaliwe mara ya pili, kwa sababu alijua kwamba Nikodemu bado ana damu ya asili ya dhambi, ukoo wake wote ukingali watu wa dhambi. Kwa hiyo bado ana tabia ya dhambi, inapaswa azaliwe mara ya pili, ile damu ya asili itoke, apate damu ya Mungu sasa ikaweze kuwa ndani yake.
Mm.
Unasikia vizuri? Kwa maneno mengine, uzima wa milele ukae ndani yake, kwa sababu uzima wa milele ukishakaa ndani yako unakubadilisha, unakufanya wewe kuwa mtu mpya na tofauti jinsi ulivyokuwa zamani.
Mm.
Na ndio maana sisi sote tunalazimishwa kuzaliwa mara ya pili. Tofauti na hiyo, tunabakia na asili ya kuzaliwa mara ya kwanza ya baba na mama ambayo tulizaliwa katika dhambi. Sawa?
Mm.
Naambia ndio anasema. Je, unatambua ndugu yangu, kila wakati unapofanya jambo lililo jema, lile lililo jema, hilo litakuja kwa watoto wako? Angalia hapa. Hebu tuchukue Waebrania sura ya 7. Si ndio kwa tulisoma?
Mm.
Biblia ilisema wakati Melkisedeki alipokutana na Ibrahimu akitoka kumpiga mfalme na akambariki na kusema, sasa Lawi ananena kuhusu kutoa sehemu ya kumi. Kasema, Lawi alikuwa na agizo kutoka kwa Bwana kutoa sehemu ya kumi kutoka kwa ndugu yake. Unasikia vizuri? Walawi si ndio walikuwa wanaenda kupewa cha kumi? Maana zilikuwa kabila 12. Ile kabila la Lawi likateuliwa kwa ajili ya kumfanyia Mungu kazi. Ndio Mungu akawaambia kwamba na nyinyi kabila 11 mtakuwa mnatoa cha kumi kwenye kabila ya Lawi. Unasikia vizuri? Lawi ndo alikuwa ni mtoto wa tatu wa nani? Wa Yakobo, kama tulisoma siku ile hapa, ambaye alizaa na nani? Mama yake alikuwa nani? Lea. Tunasikia vizuri? Kulikuwa Reubeni, Simeon, Lawi na kadhalika kule. Tuko pamoja? Lawi alikuwa ni mtoto wa tatu wa nani? Wa Yakobo. Na ndo mwenye Mungu aliteua kwa ajili ya kufanya kazi yake mwekalu. Na kwenye Lawi au kwenye ukoo wa Lawi ndo kwenye kulitokea wakina Musa, wakina Abrahamu, wakina Kora. Wasikia vizuri? Kora na Musa walikuwa watoto wa baba baba zao walikuwa mkubwa na Kora mdogo, familia moja. Kora na Musa wote walikuwa mulinye ya Walawi. Tunasikia vizuri? Na ndo kwenye kulitokea hata Wakayafa, Lawi, kabila la Lawi. Pamoja? Sasa yeye Lawi alipewa agizo ya kuwa anapokea cha kumi kutoka kwenye kabila zingine, kwa sababu na yeye tayari alikuwa ashatoa cha kumi wakati alipokuwa kiunoni mwa nani? Mwa Ibrahimu. Unasinzia? Lawi alikuwa na agizo kutoka kwa Bwana kutoa sehemu ya kumi kutoka kwa ndugu yake. Na Lawi aliyetoa sehemu ya kumi alitoa sehemu ya kumi kwa kuwa yeye alikuwa bado yuko katika viuno vya Ibrahimu wakati alipokutana na Melkisedeki. Na Lawi aliyetoa sehemu ya kumi alitoa sehemu ya kumi kwa kuwa yeye alikuwa bado yuko katika viuno vya Ibrahimu wakati alipokutana na Melkisedeki. Naye Ibrahimu alikuwa baba wa babu yake. Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Lawi. Nasikia huko? Lawi baba, babu, baba wa babu. Na wakati Lawi alipokuwa katika viuno vya Ibrahimu, Biblia ilisema yeye alimtolea Melkisedeki fungu la kumi. Haleluya. Nasikia nabii?
Amen.
Nabii anasema usiache mtu yeyote akwambie ya kwamba kila namna ya tukio ulimwenguni linaweza kuingilia katika gurudumu kuu la Mungu. Linasonga mbele moja kwa moja. Lilipangwa kule nyuma hapo mwanzo. Hakuna pepo ama pepo wa kutosha wawezao kuingilia kati mpango wake. Kuingilia kati mpango wake. Sasa Biblia ikusema kwa siri yeye alitoa. Biblia ilisema alitoa sehemu ya kumi wakati alipokuwa katika kiuno cha baba ya babu yake. Utukufu, huyo ni Bwana wangu. Lo, yeye alijua jambo hilo kabla ulimwengu haujaumbwa. Alijua kila kitu, na katika Ibrahimu yeye alitoa sehemu ya kumi. Nasikia kwenye Lawi alitoa huko akingali mkiuno cha nani? Cha Ibrahimu. Yaani lile tendo ambalo Ibrahimu alifanya baada ya kumpa Melkisedeki cha kumi, tayari na uzao wake wote ulitoa cha kumi. Matendo mazuri, ndio nabii alisema Matendo mazuri ambayo utakayodhihirisha hapa ni matokeo ya watoto wako baadaye. Na yeye alipozaa, Ibrahimu alipopata watoto Isaka, Isaka akazaa Yakobo, Yakobo akazaa nani? Lawi. Tunasikia?
Amen.
Kwa hiyo chochote unachokifanya ni matokeo ya kizazi chako ambacho kitakachokuja baadaye. Nawe dada yangu, samahani, nawe dada ndugu, unawezaje kuishi hapa nje na watu wanaishi na kuzurura na wake za watu? Unasikia nabii? Bafrere wanaishi na wake za wa? Hiyo iko bafrere na basere.
Amen.
Si ndio hivyo eh? Nawe dada virgile, ndugu, unawezaje kuishi hapa nje huko mitaani na watu, unawezaje kuishi hapa nje na watu wanaishi na kuzurura na wake za watu, na wake wakivunja nyumba za watu na kuishi jinsi mnavyoishi? Unatarajia kizazi kingine kiwe namna gani? Nasikia vizuri?
Amen.
Wandugu leo wa kanisa, Wakristo wa leo wa majini, wanakuwa na maisha ya kuvunja ndoa za watu. Sio kweli?
Amen.
Ndugu anaenda anguka na mke wa watu. Muujumbe huu. Sio kweli?
Amen.
Nabii anauliza, unatarajiaje kuwa na kizazi cha baadaye? Unafikiri kizazi kingine ambacho kitakachokuja kitakuwa namna gani? Vile vile unavyoishi maisha ya ukahaba, maisha ya uzinzi, ya kutokuwa mwaminifu kwenye ndoa yako na watoto wako, ndivyo watakavyokuwa. Unasikia vizuri?
Amen.
Unasikia nabii?
Amen.
Unazurura zurura na wake za watu na kwenda kuvunja ndoa za watu. Huyo ni Mkristo? Alafu mtu akisema eti hey, friend mbote kwa anasema sema Branham. Na pastor anakuja kuwaweka mkanisa, wanajaa mkanisa kwa sababu wao wanampatia cha kumi, hakuna kuwakemea. Unasikia vizuri?
Amen.
Mchungaji anawaficha mkanisa, hakuna kuwakemea. Na anajua kwamba huyo frere ni mzinzi, anaanguka na wake za watu. Sio kweli? Bafrere wanaanguka na wazungu na wanawake wa kizungu hapo. Ba Spanish wanawaangusha kila wakati hapo. Anakuwa kutengeneza tena baada ya miaka ngapi tena anaanguka na wale wale wanawake. Huyu yuko na Roho Mtakatifu?
Mm.
Ah, huna Roho Mtakatifu. Bazinzi. Nabii anauliza, unawezaje kuishi hapa nje na watu wanaishi na kuzurura na wake za watu? Unasikia vizuri?
Amen.
Na wake wakivunja nyumba za watu. Wanaume wanavunja nyumba za watu na wanawake wanavunja ndoa za watu. Ah, hii haiko Marekani.
Mm.
Bafrera wako naanguka huku Marekani na wake za watu na wakuwabebesha mamimba, mapepo. Na wanakuja mkanisa eti kama niko huko Mkristo. Shetani. Na anakuya kabisa mkanisa na kisuti anakaa nayo kabisa mkanisa iko pale kabisa. Amena, amena. Kumbe anampatia mpagani mimba kule na iko mkanisa. Pepo. Na mchungaji hasemi kimya kwa sababu anapewa cha kumi. Yeye wote mtaenda kuzimu wasioamini. Nabii anauliza, unawezaje kuishi hapa nje na watu wanaishi na kuzurura na wake za watu na wake wakivunja nyumba za watu na kuishi jinsi mnavyoishi? Unatarajia kizazi kingine kiwe namna gani? Jambo ndilo hilo hapa. Imekuwa sasa si kitu ila kundi lililozaliwa kiharamu, chafu na lililooza. Watoto wote ambao unawazaa nje ya ndoa ni
Amen.
haramu. Watoto haramu.
Amen.
Tunasikia?
Amen.
Watoto wote ambao utakaowazaa nje ya ndoa wote ni watoto haramu. Frere anazaa nje ya ndoa, watoto wale ni haramu, wameoza. Si ndio nabii anasema? Si kundi la kundi lililozaliwa kiharamu, chafu na lililooza. Na kuna jambo moja tu lililosalia kwake, na hilo ni siku ya atomiki tunayoishi. Hiyo ni kweli kabisa, tuko katika wakati wa mwisho. Kunabakia bomu tu ya kumalizia hukumu. Hao wote Mungu atawahukumu. Buu. Ataambia Urusi, ale shusha bomu sasa. Moya na mnabakia majivu. Tunasikia vizuri? Frere tangu zamani alivyoishi maisha ya uzinzi hadi leo hajaacha. Si ndio maana niko nakwambia, na ndio maana wanaenda kukimbilia kwenye makanda. Oh, kanda hivi na vikumbe waisha kuwa na maisha mabaya ya neno. Kuanguka anguka na wake za watu. Michezo hiyo ya ujinga ujinga. Alafu ndo wanaenda wanakimbia, tutasikiliza kanda tu. Joseph iko anafanya. Ona, anapokea baba incredile. Na kula bakwagi banatubu. Eti aanguke atubu mkanisa, hakuna. Unasikia vizuri? Atatubu wapi kwanza? Kwa nani? Yes. Pamoja? Branham. Unawezaje utajitaje huko Mkristo na unazurura na wake za watu? Dada anaangusha nyumba ya watu. Sio kweli? Unasinzia? Basi ngomazi. Frere ndo anaikalia pale kuanguka na wake za watu tu na mabinti wa mitaani. Hadi frere anaanza pewa macheo kwa sababu ya kuanguka na wanawake. Na anajiona kabisa iko msafi kabisa, anatembea kabisa ilumbe. Pepo za kuzimu, uzao wa nyoka. Tunasikia vizuri? Ndio injili ya kuambia watu, hapana kuficha dhambi za watu mkanisa. Hakuna pastor mwenye iko na mbingu, hakuna mchungaji mwenye iko na mbingu. Tunasikia vizuri? Mbingu ni ya neno. Na wewe kama umewekwa hapa kuwa mlinzi, ambia watu neno la kweli. Mwenye atakubali akubali, na mwenye hataki aache. Neno haiko lako. Tunasikia vizuri? Na jana kuambia nitanena ukweli kuhusu neno la Mungu, hata kama watu waniache ama nitakosa kitu cha kukula, lakini niseme ukweli. Tunasikia? Tunasoma ujumbe wa ushawishi. Ushawishi ya tarehe 3 mwezi wa 8, ilihubiriwa jioni, Chicago, Illinois. 15 hapo hadi 23. Au tuanze hapa kabla ya kuingia, tuanze 12 hadi 13, kisha ndo turuke 15. 12 inasema hivi. Sheruko anafuata vizuri? Grade kabisa. Nabii anasema hivi, ilihubiriwa tarehe 3 mwezi wa 8 63. Ushawishi. Na sasa mwajua watu wengi hawataenda kanisani. Unasikia vizuri? Je, watu wanaenda kanisani? Watu wote wanaenda kanisani? Nabii anasema watu wengi hawataenda kanisani. Kwa sababu gani? Watu wengi hawataenda kanisani. Wao husema vema, Wao wanafikra mbaya kuhusu kanisa. Nasikia huko?
Amen.
Tena kanisa kufanya nini? Kupoteza poteza muda tu. Bajikalia kalia kula kula tu binono na hivi na vile. Wao wana fikra mbaya kuhusu kanisa. Wanafikiri wanawake kule ni wachawi, nao wanaume ni pepo waliovalia majoho meusi. Nasikia huko eh? Wajue tai uliopoteza muda noze, balia makenge noze. Sio kweli? Ndio lugha za mitaani hizo. Nao wanaume ni pepo waliovalia majoho meusi. Nao wamepata tu mawazo mabaya kuhusu haya. Nabii anasema wanapata mawazo mabaya, sivyo ilivyo. Lakini nitakwambia wafanyavyo, watayaangalia maisha yako kuona ufanyavyo. Naamini ilikuwa Paulo aliyesema sisi ni barua zilizoandikwa za Mungu zinazosomwa na watu wote. Nasikia huko eh?
Amen.
Watu hawatasoma Biblia, hawataenda kanisani, lakini wataona maisha ambayo tunayoishi ndio Biblia. Ya maisha ambayo tutakayokwenda kuyaishi ndio yatakwenda kuwashawishi. Sisi ni barua zilizoandikwa za Mungu zinazosomwa na watu wote. Unapokuwa barabarani, unapokuwa kazini, sikia nabii, unapokuwa barabarani, unapokuwa kazini mwako na popote ulipo, mtu fulani yu akutazama. Yani kama vile mtu fulani yuko na kuangalia. Unasikia vizuri?
Amen.
Yaani vile unavyokuwa unatembea mitaani, kuna mtu ambaye anakuaga na kuangalia, anaangalia maisha yako ya Ukristo. Ule anasema anajiita iko mchungaji. Wewe utafikiri uko peke yako, na kumbe kuko wenye wanaangalia maisha yako. Kazini kule utakaa na mtu pale ambaye labda wewe humjui, lakini yeye aisha kujua kama wewe unakuwa unajiita uko Mkristo. Anaangalia matendo yako sasa yenye unayaishi. Tunasikia vizuri?
Amen.
Wewe unafikiri tu bafrera wako hapa, bafrera na basere, mchungaji haiko hapa hata nione. Kumbe kuko mpagani mwenye iko pale anachunguza maisha yako. Unajiita uko Mkristo, unahubiria watu neno la Mungu, lakini unapokuwa kazini uko mpagani. Unasikia vizuri?
Amen.
Tayari wewe hivyo unakuwa jiwe la kujikwaa. Nabii anasema mtu fulani anakutazama unapokuwa kazini, unapokuwa unatembea barabarani, kuna mtu ambaye yuko na kamera na kuangalia, macho yake iko na kuangalia chochote ambacho uko nakifanya, anakuangalia. Wewe utakuta eti niko msoko ya wazungu, hakuna mwenye ananiona, kumbe uko mwenye anakuona pale. Unasikia vizuri?
Amen.
Sasa kama mwanadamu anafanya hivyo, Mungu je? Nabii anasema na zaidi sana, baada ya kusema na kukiri kwamba wewe ni Mkristo, wao watachunguza kwa makini zaidi, na hilo hutoa ushawishi kwa watu walio karibu nao, na inatubidi kuchunguza tunayofanya, kwa maana kama tukitoa ushawishi mbaya, basi tunasababisha shutuma, si sana kwetu sisi, bali juu ya yale tunayodai kuwa Wakristo, tunaileta juu ya Kristo. Na hamna yeyote, ikiwa tungaliwazia, angalitaka kuleta shutuma juu ya Kristo, bali tendo baya wakati usiofaa bila shaka itasababisha sifa mbaya kwa mtu anayekutazama, na kila mtu huchunguzwa unapokiri kuwa Mkristo. Unasikia huko?
Amen.
Wewe hata ujiite uko Mkristo, mimi niko mchungaji, watu wanaangalia maisha tu. Maisha yenyewe itadhihirisha kama wewe ni Mkristo ama kama uko Mkristo. Na ukiwa jiwe la kujikwaa unaleta shutuma juu ya mwili wa Kristo. Sawa?
Amen.
Aya ya 15. Basi Mfalme Uzia alikuwa mvulana mchungaji. Si alikuwa mfalme? Yeye ndo alikuwa anatawala Israeli baada ya baba yake Amazia kufariki. Na alitawala akiwa na miaka 16. Yeye alikuwa kijana ambaye ni mwana wa mfalme.
Naye alipenda kuwa nje. Yeye alipenda mwitu na alikuwa mchungaji. Pia alipenda shamba la mizabibu. Yeye alipenda kuona vitu vikikua. Yaani alikuwa ni mtu ambaye anapenda development mu watu, maendeleo. Uzia ndivyo alivyokuwa. Hebu fikirie kijana kama hata kijana ya Afrika iko na miaka 16 anakuwa anatawala Israeli nzima, taifa lote nzima, mtoto wa miaka 16. Naye huyu kijana alikuzwa chini ya ushawishi mzuri. Nasikia huko?
Amen.
Amazia babaye. Amazia babaye alikuwa mtu mashuhuri katika siku zake. Siku zake za mwisho yeye alilegea kidogo na kutoa baadhi ya miungu kutoka nchi nyingine. Naye Bwana basi akamuondoa duniani. Nasikia huko?
Amen.
Alianza vizuri kufika mwisho akaanza kuleta mungu wa kigeni, Mungu akamuondoa. Sawa?
Amen.
Kama uko mteule wa Mungu na Mungu akishaanza kuona kwamba wewe unaanza elekea kuaibisha neno, anakutoa haraka. Branham anasema ndo anaita zile la mort prématurée. Anakuvuna kabla ya tukio lenyewe halijafika la kuaibisha neno, anakuondoa. Ndio jinsi Mungu anafanya kama uko mteule. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ukiona uko na maisha mabaya na unaendelea miaka rudi miaka nenda, miaka rudi miaka nenda, wewe uko mteule, shakia na wito wako ni wa bongo. Unaona, alianza tangia Agano la Kale. Wale wote ambao walikuwa wanaishi vizuri lakini baadaye wakaanza regeza regeza, Mungu aliwaondoa tangu Agano la Kale. Katika siku zake za mwisho yeye alilegea kidogo na kutwaa baadhi ya miungu kutoka nchi nyingine, naye Bwana basi akamuondoa duniani. Bali kijana huyu alikuwa ameshapata ushawishi mzuri, kwa maana mamaye alikuwa binti wa Yerusalemu, babaye mwamini, na kwa hivyo huyu kijana alipata malezi yenye ushawishi mzuri. Nasikia huko baba na mama wa Kristo atakosa kuwa na malezi mazuri eh? Leo tuangalie sasa watoto wa Kristo leo, je, wana maisha mazuri ya neno? Wengi babandi, si tu message eh? Bafarsere ba mingi. Baba ni mwana ujumbe na mama ni mwana ujumbe, lakini angalia watoto babandi, hakuna kitu. Nabii anasema na hiyo ni njia nzuri ya kumlea mtoto katika njia impasayo. Nawe wajua nini? Watoto wako ndio moja ya macho muhimu yanayokuangalia. Unasikia huko?
Mm.
Watoto wako ndio nini? Ndio moja ya macho muhimu yanayokuangalia. Wao wanaangalia utendayo, na chochote ufanyacho wao wanakuigiza, kwa maana wewe unawaonyesha mfano mbele yao jinsi utendavyo. Unasikia vizuri?
Amen.
Mtoto hakika atakosa kujipodoa aje na wewe mama yao unajipodoa, wewe mama yako unajipodoa, atakosa kujipodoa?
Mm.
Wewe mama unavalia, unavaa makola, unavaa masuruali, unaenda kusoko, unaenda kusoko ama unaenda kazini. Binti yako atakosa kuivaa eh?
Mm.
Mama mtu mzima anakaa musalo kifua wazi, anakaa musengle. Binti yako atakosa kuvaa sengle?
Mm.
Anaiga. Na hayo mazingira ambayo anayo yaishi ndio yenye atakuwa nayo hata atakapokuwa mtu mzima. Tunasikia vizuri?
Amen.
Usianze huyu mtoto ana tabia mbaya hivi na vile. Hapana, anachukua tabia kutoka kwako. We mama yake ndo nimuonyeshe hizo tabia, na ndo maana anakuwa na hayo maisha. Tunasikia vizuri?
Branham anahubiri 63. Watoto wako ndio moja ya macho muhimu yanayokuangalia. Wao wanaangalia utendayo, na chochote ufanyacho wao wanakuigiza. Maana wewe unawaonyesha mfano mbele yao. Si kweli? Hao watoto wanaona, wanajua vile tunaishi hapa. Unafikiri hawaoni? Sawa? Kwa maana wewe unawaonyesha mfano mbele yao jinsi utendavyo. Nabii anasema hapa. Inanikumbusha hapa si muda mrefu uliopita nilikuwa kwenye mkutano wa wafanyabiashara wa Injili yote kule Los Angeles. Naye ndugu Oral Roberts alikuwa amefanya matamshi kuhusu jambo hili, nao akaniomba nisimame na kusema neno juu yake, juu ya kushawishi. Nalisema, akasema hivi: inanikumbusha juu ya hadithi moja niliyosoma wakati mmoja, ambapo mtu fulani aliondoka akaenda zake siku inayotangulia Christmas, akipeleka zawadi kijijini kwa wenziwe majirani. Na kila wakati alipoenda mahali popote, yeye anakunywa pombe. Angeingia kwenye nyumba ifuatayo, angekunywa pombe. Na wakati alipokuwa amekwisha toa zawadi zake zote na zile alikuwa amekusanya, alipokuwa njiani akirudi, akafikiri angechukua njia ya mkato kupitia bustanini. Nayo theluji ilikuwa imeanguka yapata inchi 4 ama 6. Neje yo snow inchi 6. Naye akaona ya kwamba angaliweza kutembea moja kwa moja, angeenda kwa kulegea legea, kwa sababu alikuwa amelewa kwa vinywaji hivyo. Unasikia huko? Sasa akaona hataenda njia ya moja kwa moja, akachukua njia ya mkato, ya shortcut. Sasa wakati alipokuwa anaenda na anachepa, kwa sababu aisha kunywa vileo vingi. Tunaona mtu analewa kisha anakuaga anatembea. Ndo akaenda anatembea vile. Basi akaona huku nyuma yake akija bila kuweza kufuatana naye mtoto wake mdogo sana wa kiume mwenye umri wa miaka 7, naye alikuwa akipiga hatua kubwa huku akianguka na kwenda akilegea legea. Kwa hivyo akangoja hata yule mvulana mdogo alipomfikia, naye akasema, mbona unatembea hivyo mwanangu? Sasa wakati alikuwa anachepa chepa ile ya ulevi, yule mtoto wake naye wa kiume wa miaka 7 akawa anafuatilia zile zile nyayo zenye baba yake anaenda. Akasema, mbona huko unakuja unatembea tembea kama mtu mwenye analewa hivyo? Mbona unatembea hivyo mwanangu? Akasema, baba, ninajaribu kufuatisha nyayo zako. Nasikia huko? Mwaona? Mwaona ya kwamba hiyo ni zaidi ya mfano, kwa sababu ni kweli kwamba watoto wako unawafanyia kielelezo. Sawa? Na iwapo watu wetu wa Amerika wanafanya vielelezo leo mbele ya watoto wetu, vielelezo gani? Za kuvuta sigara, wanawake kwa wanaume, kunywa pombe na karata nyumbani. Sio kweli? We baba na mama mnavuta sigara. Tunasikia vizuri? Baba hapo banakuwaga wanavuta, nilionaga umwa mama hapo. Wako muibada, yeye anatoka nje anakuja kuvuta sigara. Branham. Hapana kuambiliwa, mimi mwenyewe na macho yangu. Iko kanisani mwanamke anatoka nje, iko anakuja kuvuta sigara nje ya gari pale, anavuta sigara. Je, mtoto atakosa kuvuta sigara? Unakunywa pombe, unaenda kuangalia mukabati, munajaa nini? Mapombe, machupa za pombe. Branham anakuambia nyumba ya Mkristo haiwezi kuwa na pombe. Sikia huku navi. Na iwapo watu wetu wa Amerika wanafanya vielelezo leo mbele ya watoto wetu Za kuvuta sigara, wanawake kwa wanaume, kunywa pombe na karata nyumbani na kucheza dadu. Unasikia? Ni watu wa aina gani tutakuwa nao katika taifa lijalo, au namaanisha katika kizazi kifuatacho? Litakuwa kundi la wasioweza kujizuia. Unasikia? Dame banacheza dame na maludo, dadu, losolo, wengine wanacheza losolo ile ya bazee munyumba. Ah, hii ni weekend ya leo, hatuna kazi, tucheze kwanza, tujifurahishe, tucheze kwanza kakarata. Wanacheza karata nyumbani, ni makosa, ni kinyume ya neno. Kucheza karata ni kinyume ya neno. Unasikia vizuri? Ni sawa, ukicheza karata ni sawa sana mwenye anaenda kunywa pombe, muko kitu kimoja, nyie wote muko sahani moja. Mambo udogo wewe unafikiria unaenda na karata nayo, kucheza karata tu. Branham aliona akaangalia kwa kizazi hiki ambacho tunaishi, pepo ya kucheza karata, kucheza karata nayo ni mashetani. Ni sawa sawa na mtu mwenye anakunywa pombe, ni mamoja. Litakuwa kundi la wasioweza kujizuia, ambapo nafikiri ulimwengu mzima umo karibu kufikia hali kama hiyo sasa. Basi ikiwa taifa hili la watu ama kizazi hiki tuseme kiko hivi, je, kifuatacho kitazaa nini? Kisha iwapo kungekuwa na kingine, naam, jamii yote ya binadamu kama ingeendelea kuwa kama ilivyo, itaangamia kabisa, kwa sababu tunajivaa na kuwa vielelezo kwa wengine. Unasikia vizuri? Na hata Wakristo siku hizi wanaodai kuwa Wakristo na wanavuta sigara na kunywa pombe, sio kweli? Sio kweli? Wanaojiita Wakristo leo wanavuta sigara na kunywa pombe, hivi wanaenda kanisani Jumapili na wanajiita ni Wakristo, lakini wanakunywa pombe. Wakristo wa jini na wanavuta sigara na kunywa pombe na kudanganya na kununua kimagendo. Unasikia huko eh? Wanafanya mabiashara ya kimagendo na anajiita iko Mkristo na kununua kimagendo. Hakuna nasi. Naam, si ajabu ya kwamba Ukristo umefikia mojawapo wa viwango vyake vya chini sana wakati huu. Ni ushawishi ambao watu wa kanisa wameuweka juu ya watu ambao bado hawajampokea Kristo. Watu wanataka kushikilia ushuhuda wao na kuishi watakavyo. Unasikia huko? Yaani mtu anapokuwa na haya maisha ya kunywa pombe, kila kitu, yaani yeye na Kristo bado iko mbali. Lakini watu leo wanataka nini? Wanataka wakiri Kristo kwenye midomo, lakini matendo iwe mbali na kule kukiri. Ndio nabii anasema watu wanataka kushikilia ushuhuda wao na kuishi watakavyo. Huko Mkristo huko frere wa ujumbe lakini anaishi anavyotaka. Tunasikia vizuri? Bakristo wa leo wanaishi wanavyotaka, aende aanguke na mwanamke kule, aoe mwanamke wa pili wa tatu, na huko anajiita iko na Roho Mtakatifu, niko na Roho Mtakatifu. Eske Roho Mtakatifu anakuaga anajitapa? Si maisha ndio anazirisha. Roho Mtakatifu tenda zini huku na Roho Mtakatifu tenda zini. Oh, mteule naye anakuaga anapitia huko, anaweza kazini bongo, mapepo ya kuzimu. Tunasikia vizuri? Na acha hivyo vingine. Tunasikia vizuri? Maisha ambayo utakayoyaishi ndio yatashawishi watoto wako ambao uko nao au familia yako, na ndio itakuwa matokeo yao ya maisha yao ya baadaye, Kwa sababu wanakopi maisha yako, wanakopi maisha yenu nyie kama wazazi, kwa sababu jicho la kwanza linaangalia ni mtoto anaangalia mzazi wake, mama anafanya nini, baba anakuaga anafanyaka nini. Vile anavyoona maisha ambayo mnayaishi pamoja ndo atakuwa nayo, na yeye wakati atakapoenda kule kuishi ndo atakuwa na yale yale maisha yenye aliyaona akiwa anaishi kwao pamoja na baba yake ama na wazazi wake. Unalala sasa, unaweka hivyo jua nini? Ngoja tafute ujumbe mwingine hapa, tumalizie hapa. Tunasoma ujumbe wa tarehe 9 mwezi wa 5 54. Haya mengine tutakuja kuona siku nyingine. Tarehe 9 mwezi wa 5 54. Kuvamiwa kwa Marekani 250 na ya 244 hadi 255. 244 paragraphe. Ngoja niache hiyo. Hiyo tutakuja kusoma siku nyingine. Naacha hiyo hapo. Ngoja tuende ujumbe wa kitendawili tarehe 1 mwezi wa 8 63, na yenyewe ilihubiriwa Chicago. Kitendawili aya ya 16 hadi 32. Aya ya 16, kitendawili tarehe 1 mwezi wa 8 63. Tunamalizia hapa. Nabii anasema hivi: kwa mfano, ninaamini ya kwamba kila mshiriki wa mwili wa Yesu wa Kristo, ninaamini ya kwamba kila mshiriki wa mwili wa Kristo aliyezaliwa upya wenyewe ni kitendawili. Unasikia vizuri? Kwa maisha ya nje ya ulimwengu ni kitendawili. Kwa sababu gani? Watu leo wanapenda vile wanavyoishi na wewe ukafuatane na vile. Kumbe wewe umeshakuwa katika ulimwengu mwingine, lazima wataona ni vichekesho. Kwao ni kitendawili, kwa sababu maisha ambayo unayoyaishi haifanani na wao. Hata kama mnaishi pamoja, maisha yako tofauti.
Nabii anasema, anatoa mfano. Kwa mfano, ukiona muamini ambaye ni mshiriki wa ule mwili ambao ni sehemu ya ule mwili wa siri wa Yesu, na tena ambaye amezaliwa upya, ana Roho Mtakatifu, maisha yake yote ni kitendawili. Tunasikia vizuri? Ninaamini kila mmoja wenu wa Methodisti na wa Presbiteri na Luteri ambao kamwe hamkuwa mmepata tukio la ubatizo wa Roho Mtakatifu, mlikuwa kwenye kanisa fulani la kawaida ambalo alikuamini katika kuzaliwa upya kwa kweli, na sasa mmeupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ni mfano mkamilifu wa kitendawili, kwa sababu jambo fulani lilikufanyikia ambalo liliubadilisha utu wako wote, na mtu yeyote angeweza kuangalia hilo na kujua kitendawili ni kitu gani. Muujiza, le plus grand miracle. Ishara kubwa ni ya kufanya mtu ambaye alikuwa na tabia mbaya ya dhambi anakuwa Mkristo, amekuwa mteule. Hiyo ni kitendawili kwenye macho ya ulimwengu. Unasikia? Isipokuwa hilo litendeke, huwezi kuwa Mkristo. Kama hilo halijafanyika kwako, hata kama uko na miaka 20 mkanisa, haujawa Mkristo. Lazima hadi ubadilike. Nabii anaendelea, hapana budi pawe na kitendawili ili uweze kuwa Mkristo, maana hakuna mtu anayeweza kubadili roho ndani ya mwanadamu na kumpa kuzaliwa kupya nje ya Mungu. Hayupo huyu. Mungu pekee ndiye tu anayeweza kulifanya, na ni muujiza jinsi ambavyo Mungu anaweza kuchukua mawazo ya mwanadamu na njia zake na maisha yake na kila kitu na kuyabadilisha kutoka kwenye kile alichokuwa kufikia kile anachoweza kuwa, kile yeye anachoweza kufanya. Kwa mfano, anatoa mfano mwingine. Siku chache zilizopita niliitwa ndani kwenye tukio fulani ama kitu kidogo kilichokuwa kinaendelea. Kulikuwako na kijana mwanamume mzuri sana, mvulana mzuri sana. Alikuwa akiambatana na msichana mdogo. Unasikia nabii eh? Akiambatana na msichana mdogo mzuri sana kutoka kwenye familia nzuri. Unasikia hiyo historia? Ndipo mvulana huyu mara ghafla akatokea na wazo la namna fulani na akaondoka tu. Alimfanyia jambo baya maskini msichana huyo, na kiasi kwamba alimwahidi kufanya jambo fulani na halafu hakulifanya. Nasikia huko eh? Wakaidiana, nabii hajasema kama ilikuwa ni ahadi gani, lakini yule kijana hakutimiza yale aliyokuwa ameahidi. Basi badala ya kumjia msichana huyo na kuomba msamaha kama muungwana anavyopaswa kufanya, yeye kabisa haikuwa ndani yake kufanya hivyo. Ndipo baba na mama yake wakaniita jukwani na kusema, tungetaka kujua shida ya mvulana wetu. Nasikia vizuri? Kule ambako alienda yule kijana akapata matatizo. Sasa wazazi wake wakamjia ndugu Branham. Nasikia vizuri? Hii si ilikuwa privé, lakini Branham anakuja kuyasema mkanisa. Yaani experience yake yote ya ndugu Branham aliyoyaishi hapa dunia yote ilikuwa ni neno. Ndio maana alikuwa jana nilikuwa naongea mtu fulani hivi na vile, anakuja kuvisema hapa. Sio kwamba eti anakuja kuweka maisha yako wazi. Unasikia vizuri? Tukue watu wa kiroho, tuelewe, tuwe na kapasite ya neno. Unakuta wandugu wengine, mchungaji wetu tulikuwa tunaongea jana ndio anakuja kuvisema tena kumibari, na wakati vilikuwa vya siri vinahusu mie na mke wangu, anakuja kuvisema tena kumibari hadharani aje ule mchungaji hana hekima. Hapana, haujui neno wewe. Tunasikia vizuri? Anapotoa ule mfano sio kwamba anasema wewe, iko nasaidia kanisa. Huenda mwingine anaweza akawa anaingia kwenye hiyo tatizo yako akajua namna gani ya kuenenda. Tunasikia vizuri?
Nabii alikuwa hivi majuzi, mume na mke walikuja ofisini kwangu ama walikuja nyumbani kwangu hawaelewani, tukawa tunaongea nao. Je, wakati alikuwa anaongea kanisa ilikuwepo? Haikuwepo. Lakini anakuja kuvisema, anavisema jua nini na wakati walikuwa tu wao watatu. Ni mafunzo watu wakuwe wasikalie na ujinga na roho za kimashetani na chuki. Eti mchungaji kwa anakuja kusema sema mambo yetu hapa yenye tuliongea naye en privé. Ona ule mjinga. Shetani. Branham huyu. Ndipo baba na mama yake wakaniita jukwani na kusema, tungetaka kujua shida ya mvulana wetu. Sasa si rahisi kufanya wakati mwingine, bali unabudi kuwa mkweli na mwaminifu. Nasikia nabii. Kwa hiyo mvulana huyo alikuwa ni Mkristo kuhusu kuwa mwaminifu. Alikuwa ametubu na alikuwa amebatizwa. Naye alikuwa na mahali pake miongoni mwa waaminio. Bali hata hivyo hakuwa amempokea, bali hata hivyo hakuwa amepokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Haizuru alizani amempokea kiasi gani. Unasikia huko? Hakukuwa na Roho Mtakatifu, lakini iko mwamini. Ahadi ambayo aliambia ule msichana akawa ameivunja, hakuitimiza. Na kwa sababu aliivunja, badala ya yeye kwenda kuomba msamaha kwa yule binti akakataa. Kula akapata matatizo. Wazazi wake wanakuja kwa Branham, za tutafanyaje juu ya mtoto wetu? Bali hata hivyo hakuwa amepokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Haizuru alizani amempokea kiasi gani. Wewe kufikiria unaye na kuwa naye ni vitu viwili tofauti. Unasikia huko? Yeye alikuwa anafikiria lakini hakuwa naye. Kufikiria na kuwa naye ni mambo mawili tofauti. Huenda ukaweza kujaribu kusema unaye, na huenda unaweza kuonyesha baadhi ya ushahidi wa miemko fulani, bali usipokuwa maisha yako yanathibitisha kile unachokiri kuwa nacho, bado unaye huyo. Haizuru ni miemko mingapi, unaruka kiasi gani, kukimbia, misisimko, kunena kwa lugha, ama kupaza sauti, ama chochote unachoweza kuliwekea ambalo ni sawa, ninaamini katika hayo yote pia, bali isipokuwa maisha yako yaambatane na ushuhuda wako, basi unaye huyo, hauna kitu. Hata uhubiri, ujaze kanisa, nguvu uwe nazo za Mungu, uombee watu wapone, ubatize watu, maisha yako asipoambatana na hivyo vyenye unafanya, hauna Roho Mtakatifu. Tunasikia huko? Maana tunda la Roho huthibitisha ulicho wewe, kama tu vile tunda la mti wowote huonyesha kwamba ni upi. Yesu alisema, kwa tunda lao mtawatambua. Sasa wazazi wa jamaa huyu kijana, mama yake ni Mjerumani. Sio kuwashutumu Wajerumani, lakini kuna tabia katika familia hii. Huko nasikia kuna tabia katika familia. Naona hiyo damu ya ukoo, eh? Mwile familia muko tabia fulani. Tunasikia? Sasa wazazi wa jamaa huyu kijana, mama yake ni Mjerumani. Sio kuwashutumu Wajerumani, lakini kuna tabia katika familia hii. Na hiyo ni kusema wao wataketi kitako tu, nawe waweza kuzungumza nao, nao watakukodolea macho tu. Unasikia? Wana nini? Dada yake msichana huyu, mama yake mvulana huyu, dada yake. Nimepitia barabara hiyo asubuhi nyingi, naye msichana huyu atakuwa ameketi nje uwani, nami ningesema habari za asubuhi kwako, angeniangalia tu. Unasikia? Ni pepo. Hakuna familia za hivyo. Eh? Branham kila wakati alikuwa anapita kwa na ule kijana. Sasa wakati alipokuwa anaona dada yake yule kijana Anafyagia pale. Branham akimsalimia good morning, good morning, anamwangalia hivi tu, anaenda. Nabii anasema ndivyo ilivyo mafamilia hiyo. Lakini kuna tabia katika familia hiyo, kuna tabia ambayo haiko ya ne. Unasikia? Nimepitia barabara hiyo asubuhi nyingi, naye msichana huyo atakuwa ameketi nje uani, nami ningesema habari za asubuhi kwako. Angeniangalia tu, nami ningesimama na ningesimama Nami ningesimama na ningesema hakika ni asubuhi njema. Angesimama tu akuangalie moja kwa moja, mwanamke mwenye akili. Ndipo ningesema njoo ukatutembelee wakati mmoja. Angesimama tu na kuangalia. Vema, ndugu zake wako hivyo, baba na mama wako hivyo. Unasikia huko eh? Unaona hiyo damu? Tunaweza ikaita aje? Ni damu ya ukoo, ni tabia ambayo inatawala familia yote mzima. Haikuanzia kwa hao watoto, ilianzia na kwa baba na mama, ndio wanakuwa ukiwasalimia wanakuangalia tu hivyo, hawatakujibia. Pamoja? Nabii anasema ndugu zake wako hivyo, baba na mama, baba na mama wako hivyo. Sasa baba ya mvulana huyo ni Mwairishi halisi. Unasikia huko? Muirlande. Si Branham naye alikuwa Muirlande? Si ni ukoo mmoja na Branham, sehemu moja ambao ametokea. Baba yake ya ule kijana ule ambaye aliahidi ule binti na akutimiza. Sasa baba ya mvulana huyo ni Mwairishi halisi, mwenye moyo mzito na mwenye hasira, hamaki kuu. Unasikia huko? Sio kweli? Branham naye akasema ukoo wake walikuwa na hasira. Ina maana ndo pepo ya Ireland. Tunasikia vizuri? Kwa sababu Nabii anasema kila taifa ina roho ya pepo ambaye anatawala Ireland, Wairishi, hasira na hamaki. Tunasikia vizuri? Sasa baba ya mvulana huyo ni Mwairishi halisi, mwenye moyo mzito na mwenye hasira, hamaki kuu. Nabii anasema hiyo ni familia yake yote namna hiyo. Siruna lala. Hiyo ni familia yake yote namna hiyo. Familia yote yote ni hasira na hamaki. Hiyo ni familia yake yote namna hiyo, isipokuwa mwingine mmoja kutoka kwenye familia hiyo aliongoka. Sasa katika jambo hili mvulana huyo dot. Yaani mwiyo familia kuna umoja ndo alinusurika hakuwa na hiyo pepo ya ukoo ya hasira. Umoja tu ndo alizaliwa mara ya pili. Sasa nabii anasema mvulana huyu, baba huyu na mama wote wawili ni Wakristo waliojazwa na Roho Mtakatifu. Unasikia? Nao wamemlea kijana mwanamume huyu katika njia ya Bwana. Na sasa kijana mwanaume huyu ana umri wa kadri ya miaka 17 au 18. Kitu karibu hapo. Mtoto mzuri sana, na yeye amekuwa mvulana kielelezo halisi nyumbani. Mtoto mzuri. Naye ana kaka ambaye ni kinyume chake kabisa. Unasikia huko? Ndio kitu ilivyo mfamilia. Unakuta mmoja tabia nzuri, mwingine tabia mbaya, mwingine tabia mbaya. Sikia sasa. Lakini hao wasichana, familia ya mama, wanaishi karibu na kanisa, kanisa nzuri. Lakini unafikiri wangewahi kuja kule? La. Nao wanajua hilo ni sahihi, bali haiko ndani yao kabisa kuomba msamaha ama kuomba kusamehewa. Kamwe hawatafanya hivi. Haiko ndani yao kabisa.
Unasikia vizuri? Ni watu ambao hawakuwagi wanaomba msamaha hata akufanyie kitu kibaya namna gani. Kuomba msamaha wakuwagi wanaomba msamaha. Unasikia nabii? Unasikia pepo ya, unasikia damu ya ukoo? Kuko familia ziko hivyo. Yaani hata wakukosea hawatakuombaka msamaha. Na bafrere tuko nabo. Bafrere tuko nabo. Anaanguka, anakosea, anaenda kinyume ya neno, kuomba msamaha ni shida. Sio kweli? Nao wanajua hilo ni sahihi, bali haiko ndani yao kabisa kuomba msamaha ama kuomba kusamehewa. Kamwe hawatafanya hivyo, haiko ndani yao kabisa. Sikia nabii. Sasa zile jeni katika baba na mama wa mvulana huyu, haijalishi wameongoka kiasi gani, zingali zinabaki mwili ambao zimechanganywa zikawa mvulana huyu. Kwa hiyo mvulana huyu ana kinyongo ndani yake kama tu kutoka kwenye familia ya mama yake. Nao awasamehe, hawataomba msamaha, na hapo ndipo mvulana huyo anaposimama. Tunasikia vizuri? Jeni, le gene, kitu kama hivi, kama ni hivi, kama ni aje. Jeni za baba na mama ziko ndani ya mtoto huyu, ile damu iko ndani ya ule mtoto, inampa tabia ya nini? Ya baba na mama, ambayo iko kinyume na neno. Haijalishi anajiita iko Mkristo namna gani, zile tabia za ukoo ziko pale pale. Nasikia nabii? Hii ilikuwa ni familia ambayo haikuwagi inaomba msamaha, hata waanguke, hata wakosee namna gani, hawawezi kuomba msamaha. Sawa? Nairudilia hapo, tutaishia 27. Tutakuja kuendelea siku nyingine. Sasa zile jeni katika baba na mama wa mvulana huyo, yani ile damu ile ambayo iliunganika wakati wa baba na mama, ambayo ilileta ule kijana, ambayo iliwapo ule mtoto, zilibakia pale. Si ndio transmission? Si ndio hérédité? La transmission du caractère du père au fils. Ni ambukizo ya tabia ya baba, tabia ya kutoka kwa baba kwenda kwa mtoto. Sasa ile damu ambayo ilitoka kwa baba na mama ikaenda kwa mtoto, kwa sababu baba na mama walikutaniwa, wana tabia ambayo hawakuagi wanasamehe na ni wakali, wenye hasira kali, na hata kama watakukosea hawakuagi wanaomba msamaha, nayo ikaama ikaenda kwa watoto. Sasa Nabii anasema zile jeni katika baba na mama wa mvulana huyu, haijalishi wameongoka kiasi gani, zingali zinabaki mwili ambao zimechanganywa zikawa mvulana huyu. Tunasikia vizuri? Sio kweli? Lakini kuwa na Roho Mtakatifu hautakosea. Utakosea? Unakoseaje na wakati uko na Roho Mtakatifu? No, hii kuko jeni ambazo uko nazo za asili, lakini hazikutawali. Unasikia vizuri? Zitabakia lakini haziwezi kukumiliki wewe. Hapana. Sasa zile jeni katika baba na mama wa mvulana huyu, haijalishi wameongoka kiasi gani, zingali zinabaki mwili ambao zimechanganywa zikawa mvulana huyu. Kwa hiyo Mvulana huyo ana kinyongo ndani yake, ana kinyongo kama kile cha wazazi wake, kama tu kutoka kwenye familia ya mama yake, nao awasamehe, hawataomba msamaha. Na hapo ndipo mvulana huyo anaposimama. Sasa nikamwambia baba yake, akaambia baba yake yule kijana, haijalishi umemlea jinsi gani, nikasema sasa jiangalie wewe mwenyewe kutoka kwenye familia yako. Unasikia? Akasema wewe unakuja kusema kwamba kijana wangu hatulii hivi na vile, sijui amepatwa na nini. Branham akasema hapana, jiangalie kwanza wewe baba, mfamilia yako, mkoo wenu mkoje? Unasikia? Wewe mwenyewe baba unapofikia kwenye hatua kama hiyo mvulana wako amefikia, unakuwa unafanyaga aje? Sasa nitakwambia, nikamwambia baba yake, haijalishi umemlea jinsi gani, nikasema sasa jiangalie wewe mwenyewe kutoka kwenye familia yako. Sikia nabii, wote walevi na kupigana na kurushiana risasi na kukatana na kadhalika. Nasikia huko familia ya ule baba ndo walikuwa na hizo tabia hizo, kuuana, kupigana marisasi, walevi na kadhalika. Tunasikia huko, naona tabia gisi na ama, kwa sababu hawa wazazi walikutania wana hizo jeni na wenyewe za wazazi yao ambao walizitoa kule kwa wazazi wao, zikaambukiza zikaenda pia na kwa watoto wao. Tunasikia vizuri? Tukaona kwamba kuko mvulana ambaye alikuwa ashakuwa na msichana fulani, wakaidiana, lakini ile ahadi akaivunja na kwenda hata kuomba msamaha. Alithibitisha tabia ya wazazi wake. Ukoo wao wanakuaga ni watu ambao wako na tabia ya kutokuomba msamaha. Tunasikia vizuri? Tuko tunaelewa kidogo. Bwana abariki hao machache. Umeelewa? Tabia. Nabii alituambia hapo, kile ambacho unachokifanya ndio itakuwa refle, itakuwa jibu ya baadaye ambayo watoto wako watakaokwenda kuyaishia. Ni ndio matokeo ya kesho. Tusimame, tusimame tuombe.